Kuandaliwa.
Wachimba migodi wawili wamethibitishwa kuaga dunia baada ya kukosa hewa wakiwa ndani ya chimbo katika eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Wawili hao walikumbana na mauti Jumatano jioni, huku ikisemekana kwamba hapajakuwa na shughuli kwenye chimbo hilo tangu mwezi jana kutokana na mvua ambayo imekuwa ikishuhudiwa eneo hilo. Kisa hiki kinawadia juma moja tu baada ya mchimba migodi mwingine kufariki wiki jana, huku uongozi wa kaunti ya Kakamega ukiitaka kampuni ya kuchimba dhahabu eneo hilo kusitisha shughuli zake kwanza hadi watakapoelewana na jinsi jamii ya eneo hilo itafaidika.
Imekuwa ni kisa baada ya kisa na wakati mwingine mikasa katika machimbo ya dhahabu eneo hili la Ikolomani, maafa ya wachimba migodi yakiripotiwa karibu kila mwezi. Wa hivi punde ni wachimba migodi wawili katika eneo la Ivonda Ikolomani waliokumbana na mauti jana jioni walipoishiwa na hewa safi wakati wakiwa ndani ya mgodi.
Nimesikitika kwa kifo ya kijana yangu Edwin Mwangale. Alipomaliza form 4 alijiingiza kwa kuchimba gold ili tusaidike kwa boma, lakini nimesikitika asubuhi ya leo kuitwa amefunikwa akiwa kwa shimo la gold. Kwa hivyo mi naomba msaada kwa sababu hata kwa boma hakuna kitu chochote. Nimeshindwa vile mali nitaanzia. Kwa hivyo naomba msaada.
Na nimekuja hapa kwa mshtuko kwa sababu ya mtoto wangu. Mtoto wangu nilikuwa naye jana, bila ametoka ameenda kazini. Nimepata ripoti mwendo wa saa 4 mtoto wako amefunikwa na mchanga mahali wanachimba gold.
Hali ya migodi ya dhahabu eneo hili la Ikolomani na maeneo mengine inatoa picha ya udhaifu wa udongo, na kunyeshapo hali huwa mbaya zaidi. Ndani ya machimbo yenyewe ni giza totoro, na wanatumia kurunzi kumulika ndani na kubebwa kwenye ndoo kuingia na kutoka chimboni.
Changamoto kwa ufupi imekuwa ni utepetevu, hawakufuata zile safety protocols ambazo tumewafunza na tumewajulisha. So ilikuwa ni utepetevu ndio umesababisha vifo ambavyo tumeshuhudia kwa siku hii ya leo.
Zoezi zima la uchimbaji dhahabu linaonekana hatari mno, kwani wachimba dhahabu hawana vifaa vya kisasa. Kando na migodi yenyewe kuwepo kwa miongo kadhaa, kuta zake ni dhaifu, wachimba migodi wakiwa hatarini kila uchao. Pia wao hutumia zebaki katika mchakato wa kusafisha dhahabu, madini ambayo ni hatari kwa afya yao. Mwaka jana kampuni ya kibinafsi ya uwekezaji katika sekta ya madini ilipendekeza kuhamisha kwa watu kwenye vijiji viwili ili kutoa nafasi ya operesheni zao, ila wakazi wakapinga, huku uongozi wa kaunti ya Kakamega ukitaka shughuli za mwekezaji kusitishwa kwanza. Aidha, ilikuwa na mipango kuweka kiwanda cha kusafisha dhahabu, ila kingekuwa kaunti ya Siaya ili kuwahudumia wakazi wa kaunti zote mbili. Hilo wakazi walipinga, wakidai asilimia kubwa ya dhahabu ipo kwenye himaya yao.
Najua serikali kuu ilikuwa imependekeza refinery kwenda kule Siaya, lakini sisi kama
Na mtazamaji na